Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku yenye kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mumin akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humuitikia dua zake. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, Allah atusamehe makosa yetu, Allah awape shifaa wagonjwa wetu, Allah warehemu maiti wetu, na sisi tusife isipokuwa Allah ameturidhia na tumekufa hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika Ijumaa nyingine, leo tutakumbushana kuhusiana na mali. Mali ni kitu chochote ambacho kinamilikiwa na mwanadamu, kitu ambacho kina thamani, kinaweza kikatiwa thamani kikauzwa. Hii inaitwa mali. Mfano wa nyumba, magari, madini, mashamba, wanyama, pesa, biashara na vitu kama hivyo. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinaitwa mali. Mali ni katika kitu kimoja ambacho kina mapenzi makubwa sana kwa mwanadamu. Wanadamu wengi sana wanapenda mali, lakini wamesahau kwamba katika kitu ambacho kina mitihani mikubwa sana juu yao ni mali. Katika moja ya mitihani ya mali ni kwamba siku ya Kiyama mwanadamu yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku mali, huyu hatoinua mguu wake kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa ataulizwa namna gani alizichuma mali hizo na namna gani alizitumia mali hizo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu aliwaambia watu mafukara, watu masikini, ya maashara alfuqara, enyi kongamano, enyi kundi la mafukara, ala ubashirukum, je, niwape bishara njema? Innal fuqara almu'minina yadkhuluna aljanna kabla aghniyaihim binisfi yaumin, kwa hakika mafukara waumini wataingia katika pepo, watatangulia kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nusu ya siku kabla ya matajiri. Na nusu ya siku ni hamsumiatu ammi, ni miaka 500. Yani ukiambiwa siku ya Kiyama, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameeleza kwamba siku moja ya Kiyama ni sawa na miaka 1000. Kwa hiyo ukiambiwa mafukara watatangulia kwa nusu ya siku, maanake hawa mafukara watatangulia kwa miaka 500 kabla ya matajiri. Kwa nini? Kwa sababu watakuwa wakiulizwa kuhusu mali zao, namna gani walizichuma na namna gani walizitumia. Lakini itoshe kufahamu ya kwamba katika moja ya mitihani ya mali, juu ya kwamba utakwenda kuulizwa kuhusu jambo hilo, yapo mambo mengi sana katika mali. Moja katika jambo ambalo ni mtihani wa mali, wengi katika watu ambao wana mali ni mabakhili, na Allah subhanahu wa ta'ala ameshawakanya kuhusiana na jambo hilo. Allah akasema, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli huwa khairun lahum bal huwa sharrun lahum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala wasidhani wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha kwa kuwapa mali wakafanya ubakhili, wakidhani kwamba kufanya kwao ubakhili ni kheri kwao, kwamba wao watakuwa wamepata kuzuia, bali hiyo ni shari kwao. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwatumbukiza katika moto wa Jahannam wao pamoja na mali zao. Lakini itoshe kwamba katika jambo zito katika mali ni kutoa. Kila mwenye mali anakuwa ni mzito sana kutoa, isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kufanya hilo. Na kule kutoa si jambo la khiari, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, na wale ambao katika mali zao Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka haki maalum watakiwa waitoe kwa wale wanaoomba na wale ambao hawaombi lakini wana shida.
Na utaona watu wenye nafasi zao wanapokuwa wamekaa katika magari yao, wanakuja maskini kuwaomba, wakawafukuza. Mtu anamfukuza, na Allah subhanahu wa ta'ala amekataza hili kabisa, hili jambo kwamba ni haki yao kupewa. Anayeomba ni haki yake na asiyeomba ni haki yake, na kule kumfukuza ni jambo la makosa, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alisema, wa amma saila fala tanhar, yule anayeomba usimfukuze, usimkaripie, usimtolee maneno mabaya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika kuieleza mali ameeleza maneno haya, asema yakulu labdu, mwanadamu hupita akisema mali mali, hii ni mali yangu, hii ni mali yangu, nyumba yangu, gari langu, nini yangu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innama lahu min mali thalatha, hana chochote mwanadamu katika mali isipokuwa ana vitu vitatu. Ma akala afna, kile alichokila akashiba, hicho ndio chake. Kama umenunua chakula ukala ukashiba, hicho ndio chako. Lakini waweza nunua chakula kabla hujakila ukafilia mbali ukapata maradhi na usile na ikawa sio yako. Au labisa fa abla, au nguo ulioinunua ukaivaa mpaka ikachakaa, hiyo ndio mali yako. Lakini utanunua nguo zitakuwepo makabatini, utakufilia mbali na watu watazirithi. Au ata fa aktana, au kile ulichokitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hicho ndicho ambacho kitakuwa ni chako. Lakini kingine chochote ulichokiacha katika hii dunia, jua hicho sio chako, na utakuja kuondoka na watu watakuja kukirithi. Ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba katika mali kuna jambo la mtu kufanya israfu, na Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha israfu kama alivyotuambia mwenyewe, wakulu washrabu wala tusrifu, na kuleni na kunyweni na wala msifanye israfu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wanaofanya israfu. Kwa hiyo utaona mali ni kitu ambacho wengi wa watu wanakiwania, wengi wa watu wanakitamani, lakini ni kitu ambacho kina mitihani mingi sana. Ni kitu ambacho mwanadamu anatakiwa awe makini sana, ajue mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuulizwa kuhusu mali aliyonayo, ameichumaje, ameitumiaje, amewasaidiaje maskini, amewaangaliaje mayatima, amewaangaliaje majirani, amewalishaje wenzake. Hii itampelekea yeye atanguliwe na mafukara kwa miaka 500 kuingia katika pepo kutokana na kukaa kuhesabiwa mali yake. Kwa hiyo tuchukue tahadhari pale Allah subhanahu wa ta'ala anapoturuzuku mali, basi tuzitumie katika njia ambayo inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo kutoa zaka, kutoa sadaka, kutofanya israfu wala kutofanya ubakhili. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala pale anapotupa mali, Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze tuzitumie mali katika njia zinazomridhisha yeye. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.